Help me get my ball down from the roof, Dad?
Sure thing, honey.
The Simpsons ni katuni maarufu duniani. Wamekuwapo kwenye televisheni kwa zaidi ya miaka 30.
I had this idea years ago, but your mother wouldn't let me do it. Shows how much she... It's hurting my eye!
Katuni hawa ni maarufu kwa uzuzu uliovuka mipaka kwenye nyendo za maisha yao.
Barbecue sauce fight!
Lakini katuni hawa wajinga wanaipa dunia maswali magumu ambayo dunia imekosa majibu mpaka hii leo. The Simpsons wana sifa ya kutabiri matukio yote makubwa ya dunia hii. Miaka 26 kabla ya kutokea kwa janga la corona, The Simpsons walitabiri ujio wa corona.
This came for you in the mail.
The dreaded Osaka flu has hit Springfield with over 300 cases now reported.
Miaka 16 kabla ya Donald Trump kushinda uraisi, The Simpsons walitabiri juu ya ushindi wa Donald Trump na kuja kuwa rais wa Marekani. The Simpsons walitabiri mwaka atakaokufa Malkia Elizabeth wa Uingereza. Walitabiri juu ya ajali ya ile nyambizi iitwayo Seagate, ile iliyoua wale mabilionea waliokuwa wakienda kuitazama meli ya Titanic. The Simpsons walitabiri juu ya shambulizi la Septemba 11, shambulizi la kigaidi lililofanywa na Al-Qaeda kule Marekani.
They're trying to seal themselves. I don't know.
Just blew up, a big explosion. People started running. It was just chaos everywhere.
Maswali ni mengi sana. The Simpsons wanawezaje kutabiri matukio yote makubwa ya dunia hii na wakayapatia kwa ufasaha kabisa? Wengine wanasema hizi ni katuni za Illuminati na Illuminati ndio wanaoiongoza dunia. Jamii hii ya siri yenye nguvu inaipanga dunia namna itakavyo na kupanga yote yanayotokea kwenye dunia hii, na ndio maana The Simpsons wanapata taarifa za kujua ni nini kinachokuja mbele. Wengine wanasema la, hawa The Simpsons, waandishi wa katuni hizi ni time travelers, wana teknolojia ya kusafiri kwenda miaka ya mbele kuyaona yale yaliyoko kwenye dunia ya miaka ya mbele, kisha wanakuja kutudokeza kwa utani kupitia katuni hizi. Dunia inajiuliza maswali magumu.
The Storybook.